Na wadau katika sekta ya teknolojia na mawasiliano wamewalaumu wazazi kwa kuwapa watoto wadogo uhuru wa kutumia mitandao pasipo kufuatilia na kuwaweka katika hatari ya kuingia katika mitandao hatari. Inadaiwa pia wanafunzi na asilimia kubwa ya Wakenya wanatumia mitandao pakubwa kupakua TikTok na huduma nyingine, wakati dunia inapambana na usalama na uaminifu wa mtandao. Wanataka Wakenya kuhakikisha wanazuia watoto wadogo kutumia mitandao pasipo ufuatilizi. Hayo yamebainika katika kongamano la wadau mbalimbali katika sekta ya teknolojia iliyoandaliwa na shirika la Isaka Kenya Chapter kule mjini Mombasa. Serikali kuu imewahakikishia kuwa imo mbioni kuhakikisha mikakati imewekwa katika usalama ya mitandao.
Mwarogo kuhusiana na hospitali hii ya St. Luke's. Leo nina furaha ya kwamba tumefika hapa nao azire bukazire. Nilikuwa nikitangaza kule kwamba tutafufua hospitali ya St. Luke's, nikawa nina wasiwasi tutakuja lini kwa wananchi tuje tuhakikishie, lakini leo nataka niwaambie mimi ninayo furaha kubwa sana na naamini hata nyinyi mnayo furaha.
Hii hospitali imekuwa mfano mkubwa, si hapa peke yake, East Africa. Ni hospitali tajika, lakini baada ya muda kidogo ikaanza kufifia kwa sababu ya management. Ndugu yangu, umetoa historia nzuri sana kuhusu shamba hili. Wacha.
Taarifa hiyo inafungamana na ile hospitali ya St. Luke kule Kaloleni. Tutarudi baadaye kwa kufahamisha.